Hongera kwa mchezo wa leo kuweza kushinda.
Asante sana.
Tuweze kuzungumzia hasa magoli ya leo, magoli 6. Kibu Denis kwa upande wake unamzungumziaje vile vile na Mpanzu?
Tunao furaha kubwa sana kwa ushindi ambao tumeupata hii leo. Tumestahili kupata ushindi huu kutokana na ubora tuliokuwa nao na mipango ya kimbinu ambayo Mwalimu Fadlu aliingia nao, lakini ubora wa wachezaji wetu waliokuja nao katika mchezo huu wa leo. Mchezo huu wa leo ndio mchezo ambao pengine Simba tumecheza kwa ubora kwa dakika zote 90. Ni mchezo ambao haukuwa na kipengele hata kidogo, na wachezaji wetu wamecheza kwa kujitoa, kujituma na hatimaye tumepata ushindi ambao sisi Simba Sports Club tunao furaha nao. Tulihitaji kupata ushindi leo ili kuwakumbusha Dodoma Jiji ya kwamba sisi ni bora dhidi yao, sisi ni wakubwa sana kwao, sisi ni timu kubwa kuliko wao mara 10,000 milioni 200. Kwa hiyo ni ushindi ambao tuliuhitaji. Katika mechi ya kwanza baada ya kuwafunga pale Dodoma bao 1-0 nyumbani kwao, wakalalamika sana tumewaonea. Sasa tukasema hakuna shida, kama tumewaonea tutakutana kwenye mechi nyingine tuwafunge vizuri ili mridhike ya kwamba sisi ni timu bora. Sisi hatupendi kudharauliwa na hatupendi mtu atuchukulie poa tunapopata ushindi wetu. Kwa kuwa waliuchukulia poa ushindi wetu wa pale Jamhuri Dodoma raundi ya kwanza, wakahisi ya kwamba wanatumudu, wanatuweza, tukasema hakuna shida, mtakuja tu. Leo tumemkaanga bao 6-0, tunao furaha kubwa. Na wana kila sababu kusema kweli hii leo kumshukuru goli kipa wao. Vinginevyo walikuwa wanakula goli 10. Tulikuwa tumewaandalia dozi kubwa mno. Leo hatukuwa na huruma hata kidogo. Leo ubaya ubwela ulikuwa haina mfungo. Kwa hiyo tungeweza kuwafanya kitu mbaya mno. Tumewagonga bao 6, we are very happy.
Kiwango cha Elie Mpanzu.
Ya kusema kweli Elie Mpanzu, yule kijana anajua mpira vibaya mno. Volcano ni mchezaji wa kiwango cha hali ya juu sana sana. Tazama namna ambavyo anachukua mali, anawafuata mabeki, anawapunguza. Ni mchezaji ambaye anaweza kutokea kushoto, kulia, katikati, ana uwezo wa kupiga kutoka mbali, ana uwezo wa kutoa pasi iliyonyooka. Ni mchezaji aliyekamilika mno. Ni mchezaji mwenye kiwango cha hali ya juu mno. Ni mchezaji kusema kweli ataibeba Simba pakubwa sana. Kwanza umri wake bado ni mdogo, lakini vile vile ni mchezaji anayecheza kwa malengo na kujituma hasa hasa. Hii inaonyesha dhahiri shahiri ni kwa namna gani viongozi wetu walikuwa sahihi kupambana kumchukua Mpanzu. Tayari Mpanzu alikuwa ameshafika Ulaya, lakini tukatumia fedha nyingi kumrudisha Afrika na hatimaye akajiunga na Simba Sports Club. Na hapa niwaambie ni tu ndugu zangu, bado ubora wa Elie Mpanzu hajaanza kuuonesha. Ndiyo kwanza anajitafuta, yuko 45%. Akisha kaa, msishtuke usigune, bado. Akisha kaa sawa sawa Elie Mpanzu, kuna timu itagoma kuingia kipindi cha pili. Nawaambia
Kuna timu
kipindi cha pili itagoma.
Bana, Kibu Denis magoli mawili yanakuwa na maana gani kwake pamoja na kwa mwalimu?
Ya Kibu Denis hajafunga tangu kuanza kwa ligi msimu huu. Na sisi tulishasema hatuna pressure wala hatumdai Kibu magoli yoyote, kwa sababu kazi kwanza anayoifanya ni kubwa, lakini kazi anayoifanya kwenye michuano ya kimataifa ni kubwa zaidi. Na kazi yake ya msingi Kibu tulimpa ya kuipeleka Simba kwenye michuano ya Afrika, anaifanya vizuri. Kwenye ligi huku tukamwambia cheza kwa kiwango chako, cheza kwa kupasia wenzio, wala usiwe na pressure. Ukipata nafasi ya kufunga wewe funga, sisi wala hatukudai chochote. Leo kapata nafasi ya kufunga mabao mawili, amefunga mabao mawili, amekuwa nyota wa mchezo. Tunayo furaha kwake kwa sababu
amefungua akaunti yake.
ama amejitakasa, ama amepata upako. Umesema neno zuri, amepata upako na ataendelea kufunga sana.
Ni kweli alienda kwa Mwamposa?
Sijui.
Semaji Jean Charles Ahoua sasa ndiye anaongoza katika ile safu ya wafungaji bora.
Oh, unahesabu vizuri. Ana magoli mangapi? Jean Charles Ahoua ana magoli 12, MVP. Anazidi kudhihirisha ubora wake.
Na ataendelea kufunga sana kwa sababu unajua Jean Charles Ahoua anaweza asiwe mchezaji hatari kwenye macho yako, lakini anapokuwa kwenye mstari wa 18 Jean Charles Ahoua anaweza akafanya kitu kibaya sana mpaka wenyewe mkashangaa. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ni hatari kwenye umaliziaji na ataendelea kufunga sana. Yaani hayo magoli 12 aliyokuwa nayo kwa mechi zilizobaki, nadhani ni mechi 8, ataendelea kufunga sana.
Wanasema magoli za penalty ziko nyingi sana,
Kwa hiyo
Na wenyewe wanakosa penalti.
tofauti na mpinzani ambao wanafunga magoli ambayo sio penalty.
Wanakosa penalti. Sasa inaweza ikawa kosa letu.
wanakumuua msemaji huko.
Semaji, tuliongelee goli la Steven Desse Mukwala, goli la
Bana, amenikumbusha goli. Muda wa kufuturu eh? Naomba maji baba. Nishtue kidogo. Amenikumbusha goli la mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama kwenye mechi dhidi ya Nkana Red Devils. Alipewa pasi na Hassan Dilunga HD akapiga kisikino.
Dakika za jioni sana ile.
Goli la Steven Desse Mukwala limenikumbusha nyakati hizo. Alifunga vile vile mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama. Wow.
Wow.
Na
Lakini hapo hapo Ahmed Ally, wakati unamkumbuka Triple C, inasemekana, lakini mimi mwenyewe sina uhakika, inasemekana kwamba upande wa pili kule ana furaha, na inawezekana kwamba nyumbani akataka kurudi. Haya ni ya kweli?
Mambo ya furaha za watu mimi sijui. Mimi
Semaji, hatukukuona kwenye futari
futari gani?
Nasema mmekimbia futari, ulipewa mwaliko na ulisema
Na mwaliko ulipewa semaji? Mlialikwa kule.
Ulikimbia mpaka futari.
utaenda,
Niliwauliza mabaunsa wenu wapo, wakaniambia wapo, nikasema siji.
lakini ulisema utaenda na
Usiniambie kama umekimbia mabouncer semaji.
Mabaunsa wao hawana ustaarabu, kwa hiyo nikasema siwezi kwenda. Ya wacheza
Hakuna maji.
Zabibu. Muda umefika kweli baba? Mbona za moto gala lako lina jiko?
Semaji, hebu naomba kimoja hapo kidogo.
Hapana. Mtakula kwenu eh?
Ladha zabibu.
Oya mshua sasa. Semaji unaisikilizia naona.
Futari hiyo.
Tumalizie kwanza futari ya jana semaji.
Haina noma.
Eh?
Tumalizie futari, mwaliko uliukataa mwaliko ule.
Nilitaka niende na mbuzi wetu wale wakakataa.
Ni dhahiri kabisa kulikuwa kuna mbuzi siku ya kwenda kwenye.
Wao ndo wameona baba. Waliona.
Na watu wa vimo vya kati.
Ahmed usipomzungumzia Duchu pengine
Unazungumziaje combination ya Mukwala na Ahoua?
Hebu swali la mwisho tukafuturu tena.
tumemuonea sana Duchu. Duchu kwa kiwango chake, jinsi ambavyo anafanya kazi, unaizungumza.
Duchu ni mchezaji ambaye kiwango chake hakijawahi kushuka. Bahati nzuri nafasi anayocheza yuko Shomari Kapombe. Lakini pamoja na yote hayo, sio mtu wa kujikatia tamaa. Ni mchezaji ambaye anaamini muda ukifika atapata nafasi na atacheza. Lakini katika mechi anazopata nafasi kucheza vile vile, Duchu anaonesha uwezo mkubwa. Na hii ni salamu kwa wachezaji wote. Hata kama haupati nafasi, unatakiwa uendelee kupush. Unatakiwa uendelee kujitunza ili siku ukipewa nafasi uoneshe ulichonacho. Kuna wengine akiwa hapati nafasi anaanza, yule anacheza ni wezi. Matokeo yake anasahau kujibidiisha kuongeza ubora wake. Hata siku akipewa nafasi anashindwa kuonesha uwezo wake. Kwa hiyo Duchu ni somo zuri sana kwa wachezaji ambao hawapati nafasi. Kila siku anaendelea kupush. Mazoezini on time yuko pale, na akipewa nafasi anaonesha uwezo wake.
Semaji, malizia hii swali la mwisho kabisa kwa performance ya leo goli 6 kuelekea kwenye dabi.
Ah, hii ya mwisho.
Neno lako.
Dabi ipi tena?
Kwani dabi imeisha, haipo tena.
Au ya Simba Queens na Yanga Princess.
Na Almasri. Na Almasri.
Ndio dabi iliyopo.
Simba na Yanga, Simba na Yanga.
Ngoja tusubiri tarehe yake ifike.
Ahmed Ally, tumzungumzie kidogo Ateba. Ateba ameanzia nje. Mechi iliyopita alianzia ndani lakini hakuweza kufanya chochote. Unaizungumziaje performance ya Ateba? Mengi yanazungumzwa kwamba Ateba pengine amekuwa na stare nyingi, ni mzito, vitu vingine kama hivyo. Pengine unazungumzaje kuhusiana na Ateba ambaye anaonekana Mukwala sasa anachukua nafasi yake kwa ubora wake?
Kwa leo maswala yanatosha jamani.
Hii jamani inatosha eh?
La Ateba kwa
Tukafuturu.
Inatosha.
uchache.
Mpaka nikampime kilo. Umesema ameongezeka.